Hii ni GADI TV na mimi ni Michael Nanyaro. Leo Machi 15, 2021, kamati ya Bunge Nishati na Madini imefanya ziara katika eneo la migodi la Mererani mkoani Manyara ikiwa na lengo la kukagua miradi ya maendeleo ambayo iliidhinishiwa fedha katika bajeti iliyopita. Baada ya wajumbe wa kamati hiyo kutembelea maeneo mbalimbali ndani ya ukuta wa eneo hilo, wakawa na yao ya kuzungumza.
Mimi ni mchimbaji na ninachimba dhahabu. Nimeingia kwenye mgodi huu unaoitwa Wazawa. Nimejifunza mambo mengi sana. Na uzuri tumeingia wabunge hata wasiokuwa wachimbaji. Maajabu yaliyoko huko ndani, hata serikali yetu wale viongozi wanaomshauri Mheshimiwa Rais ajaribu kutembelea hii migodi ya Watanzania. Unaweza ukaona kilomita karibia 2 mwamba umetobolewa na reli imejengwa tena ya mwendo kasi. Tumeenda vizuri na tumerudi vizuri na kuna kila kitu kule ndani. Kwa kweli ni uwekezaji mkubwa sana. Lakini rai yangu mimi, najua tunayo migodi iliyofungwa kama Tanzanite One baada ya kuonekana na matapeli. Watu kama hawa ambao wamejaribu hizi sehemu, hatuna sababu ya kuweka wazungu kwenye migodi kama ya Tanzanite One kule Maine. Ni hawa hawa tuwa promote. Na leo kwa vile kamati tumefika hapa, mimi niwahakikishie kama mpiga debe, hii migodi lazima tuwape wazawa. Unganeni hata kama mitaji haitoshi, muungane watu mlioweza kama hivi. Hata kule AFGMC tulishaingia, lakini hakukuwa na uwekezaji kama huu. Unajiuliza tulivyokuwa tunapuuzwa sisi wachimbaji wadogo. Leo maajabu kama haya yanatokea kwa wazawa. Kwa hiyo mimi niombe kama kamati tumekuja kwa idhini ya mwenyekiti na waziri, tutaenda kumshauri migodi mikubwa ambayo wazungu waliishindwa wakakimbia kama AFGEM. Tunaweza kuona namna ya kuwapa wazawa kama hawa wakaungana hata wawili watatu, haya mambo yakaenda. Kwa kweli ni miujiza mikubwa sana. Kwa wale ambao hamjaingia kule ndani, ni pazuri. Huu uwekezaji huwezi kulinganisha na kiwanda cha mpunga hicho tunachofungua barabarani. Hiki ndicho kiwanda, na Mheshimiwa Waziri, tembea kifua mbele kabisa. Baada ya miaka 3 utakuwa na matajiri wakubwa sana. Watu design kama hii. Tumefika mahala huko kuna maji, yani design nzuri. Tumekunywa mpaka na soda. Uwekezaji huu na uache hivi hivi. Lakini rai yangu, tulikuwa na kamanda mwenzetu humo ndani. Alitusindikiza, ameona hali. Waziri, kuna vijana kule wana kama wiki hawajapata hata 100. Sasa ukimwona kule ameokota kagonga, wapunguzieni adhabu, wanasota sio kidogo. Au sio washikaji? Yaani vitu vingine tucheze fair play. Namna gani Mheshimiwa Waziri tunaweza kuwasupport hawa watu? Na sisi tutakushauri kama una mafungu yalikuwa yanakwama kwama, tuletee tushauri kama bunge uongezwe fungu ili uweze kusaidia wachimbaji wadogo. Niliamua kuteremka na wao kina dada, wameona hali halisi na wamewakuta vijana kule, wamewapa na tipu. Hali yao ya upataji wa pesa ni ngumu. Kwa hiyo hata ukipiga simu ujue mtu unayemwomba hela ni mchimbaji mdogo. Ile adhabu ya kusema tuma na ya kutolea isijirudie, kwa sababu maisha ya kupata hela kwa mwanaume ni kazi kubwa sana. Lakini nilichofurahi zaidi, mimi kama mbunge wa darasa la saba, nimekuta la saba limejaa kule. Hizi teknoloji zote zimejengwa na darasa la saba. La saba oye! Wako hapa hapa, wala hamna shida. Asanteni sana.
Asante. Kwanza niseme tunashukuru sana kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kututembelea kwenye mgodi wetu wa Mererani. Kamati imetembea, imeona kuanzia kwenye One Stop Center, imeona kwenye biashara yenyewe, lakini muhimu zaidi imeona kwenye uchimbaji na wameshiriki kuingia hadi kwenye shaft kule chini ili waone hali halisi ya upatikanaji wa madini hapa nchini. Kamati imetoa maelekezo mbalimbali, kama wizara tunayapokea yote, tunaenda kuyafanyia kazi. Muhimu ni kwamba yako ambayo tutakayofanyia kazi mara moja, yako yanahitaji bajeti, yako yanayohitaji muda kuweza kuyakamilisha. Lakini kwa kifupi ni kwamba yote yaliyotolewa na kamati kama wizara tunaenda kuyafanyia kazi. Sasa liko moja ambalo linazungumzwa sana la ukaguzi na upekuzi kwenye ukuta. Nataka niwahakikishie kwamba si nia ya serikali kupekua watu kwa namna ya kuwadhalilisha na kutweza utu wao. Nia ya serikali ni kuwafanya watu, pamoja na kwamba wanafanya kazi ya kupekuliwa, lakini tulinde heshima na utu wao, kwa sababu haki yao ni kulindwa na kuheshimiwa utu wao. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumeshazungumza na Date Commander, utaratibu uliopo sasa tutauboresha zaidi. Kwanza eneo la kupekua tumeongeza, kama mlivyoona kuna jengo jingine, lakini lile jengo tutalifanyia partition mle ndani ili kuwe na privacy ya mtu mmoja mmoja kwenda mtu mwingine. Tunaongeza na jengo jingine tena, sio tu hilo, jengo jingine kwa ajili ya kina mama peke yao. Wakati huo tukiwa tunaangalia utaratibu mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba watu, unajua Foleni ya watu inakuwa kubwa kwa sababu wanaingia mara moja na kutoka mara moja. Mfumo wa dunia ulivyo sasa hivi, sio lazima watu wote wafanye kazi mchana. Tunaendelea taratibu teknolojia ya kutafuta mashine inayoweza kuskani madini ya Tanzanite. Tutakuwa nayo, lakini haitazuia intervention ya mwanadamu. Yaani unaweza ukawa na mashine bado tukagundua hii mashine haitusaidii sana, tukafanya upekuzi physical. Muhimu nyie watu wa Mererani na nyie muelimishane. Kwa mfano mimi ningetamani sana humu ndani wote si mnajua nani ametoka na jiwe fulani. Tukafika mahali tukawa tunasema jamani, kuanzia leo tunaambiana ukweli. Fulani na fulani ametoka na jiwe, tujue ameuza kwa nani.
Kwa wananchi cha muhimu sana ni kubadilisha ile style yetu tulioizoea ya maisha. Unajua hapa palikuwa wazi, mtu ulikuwa unaweza unaingia, unapita, unachukua madini, unaondoka. Ni vizuri sasa wakafuata sheria, kwa sababu ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Barabara tunazojenga, ndege tunazonunua, umeme tunaouona tunadai kila siku unatokana na pato tunazotoza kwenye mambo kama haya ya Tanzanite au kwenye madini kama ya Tanzanite. Kwa hiyo hatuwezi kufanya shughuli za maendeleo kama hatutokuwa tayari sisi wenyewe kutoa ushirikiano kwa serikali kuhakikisha kwamba tunalipa mapato stahiki ili serikali iweze kupata fedha ya kutujengea miundombinu mbalimbali ya maendeleo, zikiwepo shule za watoto wetu, zikiwepo mahospitali, zikiwepo barabara, ukiwepo usafiri wa anga. Yani vitu vyote vinahitaji serikali iwe na fedha, na haina biashara yoyote zaidi ya hizi tozo ambazo imeweka kwenye sehemu mbalimbali ikiwepo madini ya Tanzanite. Niwaombe Watanzania tuiunge mkono serikali. Kwa upande wetu serikali tuendelee kuboresha zaidi na kuondoa urasimu usiokuwa wa lazima. Sasa hivi dunia inakwenda kidijitali zaidi. Tujikite kwenye mifumo ya kidijitali na tehama ili kurahisisha mambo. Wakati mwingine unapoweka urasimu wewe mwenyewe unajipiga mtama kupata mapato. Kwa hiyo ukiweka mambo yakaenda simple, unapata mapato kwa haraka na maendeleo yanakwenda kwa kasi zaidi.
Kwa hiyo kimsingi tumeridhishwa na jinsi ambavyo uzio ule ulivyosaidia kudhibiti rasilimali yetu kwa maana ya madini ya Tanzanite. Lakini vile vile tumeridhishwa na jinsi ambavyo wizara imekuwa sikivu kila ambapo tumekuwa tukitoa maelekezo hususan yanayotoka kwa wachimbaji, wizara ilikuwa na uwepesi sana wa kufanya marekebisho. Kwa hiyo kimsingi hayo ndio yalituleta. Tangu kuanzishwa kwa ukuta ule tumeona jinsi ambavyo mapato yamepanda sana ya madini yetu. Ipo changamoto ya watu wa mkoa wa Manyara kuona nao wanakuwa na soko katika eneo hili na kwamba madini yale yasiwe, biashara ile isifanyike Arusha peke yake. Ni jambo linazungumzika kwa sababu maagizo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa kwamba kila mkoa uwe na soko la madini. Tumefurahi kwamba jitihada za kuanzisha soko hilo zimeanza. Mazingira ya kuwavutia wawekezaji kuja na wafanyabiashara kuja kwenye soko hilo yamekuwa mazuri. Wizara na uongozi wa mkoa na wafanyabiashara wanazungumza lugha moja. Hili ni jambo linalofurahisha. Zipo changamoto chache. Tumesikia malalamiko ya baadhi ya wananchi kwamba pengine udhibiti ule wa kuingia na kutoka pale getini kidogo una mushkel, kwamba wanadhani taratibu ni ngumu sana, lakini ni ukweli vile vile kwamba wapo wachimbaji au wafanyabiashara wachache ambao nao wamekuwa sio waaminifu sana, wamekuwa wanajaribu kutorosha madini hayo lakini wameshindwa, wamedhibitiwa pale getini. Kwa hiyo tumeiagiza wizara kwamba kwa vyovyote vile tunavyofanya tuhakikishe ukaguzi ule uwe na ustaarabu. Ustaarabu uwepo na haki za Watanzania zipewe kipaumbele, asidhalilishwe mtu wakati wa upekuzi. Sisi kama kamati tutaendelea kufuatilia ili kuona mwisho wa siku biashara ile inafanyika watu wakiwa na amani, watu wakiwa na furaha, na hatimaye mapato ya nchi hii yaweze kuongezeka.